Baada ya muda mrefu kidogo kupita, hatimaye Jacqueline Wolper amekubali kuweka hadharani sura ya mwanaye. Hizi story kidogo zimekuwa na ukakasi mwingi sana ndani yake, kwa sababu watu wengi of course wamekuwa wakijiuliza kwa nini hizi mambo zimekuwa zikifanywa na celebrity wengi sana, hasa kutokea hapa Bongo. Majibu machache na baadhi pia utayapata kupitia hapa hapa Hot Chamber, nitakujuza machache kati ya mengi yanayopelekea pia dada zetu hawa kutoweka sura za watoto wao mapema kwenye mitandao ya kijamii. Kuna kitu pia kinaendelea, niliona kwa Mheshimiwa Jokate Mwegelo pia watu wamekuwa wakiomba sana kumuona mwanaye sura ya mtoto wake mpaka sasa hivi, japo bado haijawezekana. Elizabeth Michael Lulu pia ni moja kati ya kina dada ambao wamefanya sana huu mchezo, sumbua sana kutokutaka kuweka sura za watoto zao kwenye hii mitandao ya kijamii. Lakini nilipenda kile ambacho alikijibu DC pale. Jokate alisema huwezi kuficha sura ya mtoto miaka yote, kuna time tu itakuwa hadharani, kwa sababu mtoto anakuwa, sometimes atahitaji kwenda kwenye mishe zake, lakini kubwa zaidi pia kuna time wewe mwenyewe pia kama mzazi utaenda makliniki, utaenda mawapi na sehemu zingine ambazo itabidi tu watu waione sura ya mtoto, macheche na vitu kazi zile pale, huwezi kuficha milele. Tatizo ni kwa nini sura hizi zinafichwa huku dogoni. Watu wengi wamekuwa wakiomba sana kwa Jacqueline Wolper kumuona mtoto na vitu kama hizo hapo, lakini imekuwa ni changamoto. Wengine wanajiuliza pia kwamba hivi huwa inawezekana vipi mpaka watu wa karibu na watu kama kina Jackie, kina Lulu, mheshimiwa pale wanashindwa kupata hizi sura za watoto wao hata kuzivujisha. Nakumbuka Mange Kimambi aliahidi kwamba atatatua changamoto ya sura ya mtoto wa Elizabeth Michael Lulu, ataiweka public, lakini kwake yeye pia ilikuwa changamoto kwa sababu mwisho wa siku aliferi, na nikasema kweli huu mchongo uko serious sana. Yaani hata majirani kweli mmeshindwa kupata sura ya mtoto, mkachukua hata kiasi kidogo kwa Mange pale, da, inakuwa ni noma sana. Jana ilikuwa ni siku ambayo huyu mtoto wa Jacqueline Wolper amezaliwa, ametimiza nafikiri miaka kadhaa kama sio mwaka, I don't know, sikumbuki fresh, lakini hivi ndivyo vitu vinavyokwenda. So ilikuwa ni siku yake ya kusherehekea kuzaliwa kwake, mfanano wa kuzaliwa. So Jackie ameona hii ndio siku aitumie kuweka public hii sura. Watu wengi wanaamini sababu kubwa inayopelekea hawa ndugu zetu kutoweka sura za watoto wao public ni kwa sababu ya kutojiamini. Wengi wanasema hivyo. Wanasema mtoto anapozaliwa mara nyingi na anapoendelea kukua huwa ana mabadiliko sana ya sura. Kwa hawa celebrity, kwa sababu labda ni kupe mfano, Jacqueline Wolper anafahamika kwa baadhi ya wanaume ambao amewahi kudate nao. Sasa huu ni mfano mdogo tunaokupa mimi na moja kati ya sababu ambazo zinaendelea. Watu wengi mtoto akiwa mdogo huanza kufananisha sura na kina baba wengine ambao mmewahi kuwafahamu. Let's say Jacqueline Wolper tunafahamu amewahi kuwa na mahusiano na Harmonize. So kitoto kikiwa kidogo huwa hakileti sana sura ya mtu husika, lakini unaweza kumtengenezea mtoto baba unayemtaka wewe, ila kwa at least mtoto anapofikia hii stage ambayo Jackie ameamua kuiweka hadharani, tayari anakuwa na sura ya baba fulani, sijui unaelewa. Kwa mfano sasa hivi huyu mtoto Jackie baada ya kumweka hadharani, wengi wanakubali kwamba amefanana sana na mdogo wake na kaka yake P ambaye alikuwa kwanza kuzaliwa. Kwa hivyo hapa tayari hakuwezi kuwa na masinema mengi sana. Ni sawa tu na Dylan, mtoto wa Diamond Platnumz kwa Hamisa Mobetto. Baada ya kukua, wengi wakaanza kusema huyu sio Diamond tena, hii sura ni ya Billnass. Sijui kama unanielewa. So hizi ni sababu baadhi chache kati ya nyingi ambazo zinatajwa kupelekea hawa celebrity wetu kushindwa kuweka hadharani sura za watoto wao wakiwa wadogo, kwa sababu pia ya kuwatengenezea kina baba wengi sana. Congratulations pia kwa Jacqueline Wolper kwa kuwa mwanaye amefikisha miaka kadhaa, na hii ni furaha pia kama mzazi. Haya ni maneno kutoka kwa Jacqueline Wolper, ameandika kwenye caption ya Instagram yake baada ya kuposti video hii ya mtoto wake, watoto zake wote wawili. Ameandika, happy birthday to you my bestie, my girl, naona baraka sana mimi kuwa mama yako na wewe kuwa binti yangu. Natamani vitu vizuri vyote uvipate. No sana. Nimependa ujumbe wa Jacqueline Wolper. Of course bado ulikuwa unaendelea, lakini at least somehow tumegusa au vipi?
Na hivyo ndivyo vitu vinavyokwenda. So hiyo ndiyo sura ya binti yetu. Zungumza na sisi kile ambacho utakuwa nacho, niandikie tu sasa hivi, niambie binamu 1, 2 na 3, itakuwa inapendeza kinoma noma. Mimi naitwa Samba, hii hapo naitazama ni Hot Chamber na hii ni Hot Hot.